Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin khatamil anbiya'i wa imamil mursalin الرحمة المهداة من الله للعالمين والنعمة المسداة منه لأهل السماوات والأرضين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد. Bila shaka takuwa kuna mshangao wa tofauti ya kwanza. Ya kawaida anayetoa darsa amesoma Qur'ani akatoa mwingine, na alikuwa tutarajia taarifu ama maelezo kutoka kwake ama kuwapa pole wasikizaji ambao kwamba huja pengine kumkusudia yeye wasipate ile standard yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote atutie katika kauli yake, wataawanu 'ala albirri wattaqwa. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambarik na amuongezee himma na ilmu na pupa la kushika darsa hii tulowekewa nayo inayoendeshwa na shekhe letu Sheikh Bahasan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya. Alhamdulillah, tumesikia hapa sauti nzuri na tajwidi nzuri ambao pengine huwa hatuisikii kila siku, twasikia zaidi mambo ya ilmu, lakini watu wengine ni kama anavyotuambia Aba Nawas katika maneno yake, walaysa ala Allahi bimustankarin bi an yajmaa alalama fi wahidin, kwa Mwenyezi Mungu si jambo lenye kustaajabiwa ikiwa ataukusanya ulimwengu mzima kwa mtu mmoja. Yaani ukimpeleka katika fiqhi ni kwake, ukimpeleka katika tafsiri ni kwake, ukimtia katika lugha ni kwake, ukimtia katika fani yoyote ikiwemo fani ya tajwidi na sauti nzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amwongezee na sote insha Allahu Ta'ala atupe katika fungu hilo. Katika wiki iliyopita zilifasiriwa aya ya 38 na 39 au 37 na 38 katika Suratu Nisa, aya ambazo kwamba kwa ufupi kabisa ni aya za kueleza uovu na makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya ubakhili katika aya ya 37, na katika aya ya 38 uovu na makemeo juu la watu wenye kutoa mali yao kwa ria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka tuwe na mizani, tusiwe wagumu, lakini tusitoe pia kwa nia bila ikhlasi ya kutaka kujionesha kwa watu. Akatutaka tutoe mali yetu kwa kati na kati. Ndio akaingia katika aya ya 39 leo akituambia, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa madha alayhim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah wa kana Allahu bihim alima inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Wa madha alayhim, na ni kitu gani kitakachowapata, kitakachowakumba, yani hao mabakhili na hao wenye kutoa riaa nasi kwa kujionesha. Wa madha alayhim, na ni kitu gani kitakachowapata? Lau amanu billah wal yawmil akhir, lau wao watamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho.
Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatoa katika yale aliyowaruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Allahu bihim alima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwao ni mjuzi sana. Ulama watuambia mfano wa maneno haya, wa madha alaihim, na ni kitu gani kitakachowapata. Madha katika lugha ni adatul istifham, ni kitu cha kuuliza swali. Sasa ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awauliza maswali au aulizwe kitu gani kitakachowapata. Kwa nini wafanye ubakhili? Kwa nini watoe mali yao kwa kujionesha? Na kwa jumla, kwa nini wazuie mali yao wasitoe? Mfano wa maswali kama haya na maswali mengine katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa mfano, malakum kaifa tahkumun, mna kitu gani nyinyi, mwahukumu vipi? Au akimuuliza swali mtumi wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini ukaharamisha kitu ambacho kwamba amekuhalalishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kuzipeleleza hizi aya ambazo kwamba zina muonekano wa lawama na zingine ni aya za lawama, ulama watuambia, hasa ulama wa tazkia, ni kuwa kuna itab ndani yake. Itab ni malalamishi, lakini malalamishi yale au malalamiko yale yakawa ni malalamiko ambayo yana wudhi ndani yake, yana mapenzi ndani yake, yana kujali ndani yake, si kusomewa, si kukemewa peke yake. Kama mtu kama baba kumlalamikia mtoto wake, mbona wewe usikizi maneno, mimi si nimekukataza kufanya jambo fulani, nimekukataza kwenda baharini saa fulani, kwa sababu ana sikitiko na yule mtoto, sije akenda akazama, sije akenda akadhurika. Ndio mfano wa itab, huwa ni malalamiko baina ya wapenzi. Kwa mfano, mtu na mke wake, pengine akamwaga kusafiri yule mke wake, mimi nina safari, kesho nitaondoka kwa siku 3. Yule mke wake akalalamika, kwa nini siku hizi wasafiri sana, kisha mimi huwa nakutamani. Kisha malalamiko lakini yenye mapenzi ndani yake. Hata Amiri Shuara Ahmad Shauqi ana ubeti wake asema, amma al-ahibbatu ama amma al-itabu fabil ahibbati akhlaqu walhubbu yasluhu bil'itabi wa yasduqu. Ama itab, malalamishi mfano kama haya, malalamiko baina wanaopendana ni maumbile. Fabil ahibbati akhlaqu, ni katika khalq, ni maumbile ya wanaopendana, watalalamikiana. Walhubbu yasduqu bil'itabi wa yasduqu au yasluhu bil'itabi wa yasduqu, na mapenzi hutengea kwa yale malalamishi, na ndio huwa kweli. Lakini wewe kwa mfano umemwaga mke wako, mimi nataka kwenda safari, asilalamike, akwambia safari lini? Kesho. Siku ngapi? Siku 3. Ah, wewe nenda wiki bwana, nenda mwezi mzima, siku 3 kidogo. Kisha ukisha safiri hakuna hata simu unipigia unijuli, hupendwi hapo, nitakwambia hupendwi. Lakini pale atakapolalamika ndio kuna wud ndani yake. Sasa ulama, hasa ulama wa tazkia, watuambia mfano wa aya kama hizi, wa madha alaihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kumuuliza mtu yoyote swali lolote. Yeye ndiyo Al-Jabbar, ndiyo Jabbar. Hahitaji kumuuliza mtu kwa nini hautoi wewe au kwa nini la. Hakuna kitu chochote cha manufaa anachokipata kwa zile ibada zinazofanywa na waja wake. Kwa hivyo mfano wa aya kama hizi, wa madha alaihim, na ni kitu gani kitachowakumba, ni ibada ama ni aya ambazo kwamba zina waidi, zina makemeo ndani yake, kuwatoweni.
Lakini pia zina masikitiko ndani yake kwa hao hao wanaomuasi Mwenyezi Mungu kwa kutumia ubakhili na ria na maasi mfano mwingine. Na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanaomuasi si kitu kipya, kimetapakaa ndani ya Qur'an. Atuambia kwa mfano yeye, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Awamwambia mtume wake, waambie qul ya ibadi, ewe enyi waja wangu mulozifanyia israfu nafsi zenu kwa maasi, yani la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa kwa rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mmoja katika ulama Al-Qadhi Iyad ana maneno yake maarufu asema, wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kidtu bi akhmusi ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Katika mambo ambayo kwamba yani zidishia mimi furaha ya kuzidi kwa furaha ile nikataka kuruka mpaka nizikanyage mbingu, yani niruke nizifikie mbingu kwa furaha hiyo, ni maneno mawili. Neno la kwanza ni dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ni pale nilipoingia katika kauli yako ya ibadi, enyi waja wangu. Hata kama khitabu hii imekuja kwa wale almusrifin, na yeye wajikusanya kwa yeye ni miongoni mwa almusrifun, wale waliozifanyia israfu nafsi zao, lakini Mwenyezi Mungu hakuwatoa katika daira ya ubudia, hakuwatoa katika uwaja kwake, bado akawaita ya ibadi, enyi waja wangu. Na la pili ni wa ansayarta Ahmada li nabia, na ukamfanya Ahmad, yani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye mtume wangu. Yani nikapata neema ya kuwa mja wako na nikapata neema ya kuwa katika ummati Muhammad. Kwake yeye hizi ndiyo neema kubwa zaidi, watamani aruke azikanyage mbingu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia hawa aliowahutubia katika aya zilizotangulia, wamadha alaihim, na ni kitu gani kitakachowakumba, lau amanu billahi wal yawmil akhir, lau watamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatoa katika yale aliyowaruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno kulingana na aya zilizotangulia ni maneno yani alaihim, dhamiri yarudi katika wale mabakhili na wale ambao kwamba wametoa mali zao riaa nnas, kwa kujionyesha. Sasa lau wao watatoa mali yao, tutaelewa kuwa khitabi imekwenda kwa mabakhili. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke lau amanu billahi wal yawmil akhir? Ama hili la kutoa tutaelewa kuwa awahutubu mabakhili kuwa wao watoe, lakini kwa nini amefungamanisha kutoa huku, kuzuiwa huku na kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho? Ulama watuambia kuwa hawa watu sampuli mbili, mabakhili na wenye kutoa kwa ria, waingia katika hatari ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waingia hatari katika ya kuingia katika ashirkul khafi, ambao mtu akidumu ndani yake aweza kufika mpaka katika ashirkul akbar. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungamanisha maovu ya ubakhili na maovu ya ria na imani kwake na imani kwa siku ya mwisho. Kwa sababu gani? Kwa sababu bakhili mara nyingi sana huwa hatoi mali yake kwa sababu aona yatamalizika yale mali yake, asipate riziki kesho, asipate riziki mwezi ujao, asipate riziki mwakani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Ar-Razzaq, Dhul quwwatil matin, ndio mwenye kuruzuku. Sasa ni kana kwamba ametia shaka ule uruzuku ama ile kazi ya kuruzuku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ashatukua ahadi, ukitoa atakupa, ukimpa mwenzako na yeye atakuruzuku. Sasa ule ubakhili wafungamana na shaka katika kazi ya Mwenyezi Mungu ya kuruzuku. Ni kana kwamba yuwategemea yale mali yake na ile bidii yake ya kuyapata yale mali yake kushinda ule uruzukaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile mwenye kutoa kwa ria huwa ameitia dosari ikhlasi yake, akawa yuwatoa lengo ni kutaka kuifurahisha yeye mwenyewe nafsi yake na watu waone wapate kumsifu, lengo si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mmoja katika ulama Al-Fudail bin al-Iyad atuambia kuwa sharti za kukubaliwa amali yoyote ni bil ikhlasi was-sawab, ni kwa ikhlas na kwa usawa. Ibada yoyote ni lazima kupatikane mambo mawili, kupatikane ikhlas na kupatikane usawa wa kuifanya ile ibada, ndio itakapokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano swala, mtu hata akawa na ikhlas 100%, lakini hajui shuruti zake ni gani, ahkami zake za swala ni gani, na nguzo zake ni gani, ikawa hatungi nguzo, hatungi shuruti za swala, swala yake ile itakuwa haijakamilika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata akawa na ikhlas, ni lazima ana wajibu wa kwenda kuisoma ile swala ndio aitekeleze kwa usawa. Na vile vile mtu hata akawa alim kiasi gani, watakujua tu arkan na wujubi za kuswali, akawa yuwajua mpaka hikma nyuma ya swala na kila kitu kuhusu ile swala yuijua, na ni alim mutabahir, lakini hana ikhlas ndani ya moyo wake. Mwenyezi Mungu pia kwake yeye amali hiyo haina kukamilika. Sasa ndio mfano wa mwenye ubakhili na mwenye ria. Bakhili hakufanya kabisa, na mwenye ria amefanya, amekosa ikhlasi. Wote wawili hawakukubalika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayafungamanisha matendo yao hao wote wawili na imani yake, kuwa wameitilia shaka imani yake. Ndio akatuambia wamadha alaihim, na ni kitu gani kitakachowapata wao, lau amanu billahi, lau watamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhiri, na kuamini kuwa Mwenyezi Mungu atawafufua siku ya mwisho na matendo yao yatajulikana. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatoa kile ambacho kwamba amewaruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka katika msururu wa aya hizi kumetolewa na kumezungumziwa katika fadhila za kutoa nyingi sana, hatuna haja tuzikariri, lakini hasa katika kutoa kukizungumzwa pamoja na mabakhili wenye kuzuia na pamoja na wenye kutoa kwa zaidi kwa ria au kwenye kutoa kiholela, hatuna budi kuzitaja mfano wa aya hizi katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kulla albast, usiufanye mkono wako maghlulatan ila unuqika, umefungwa katika koo yako, yani hautoi kitu chochote, mgumu mkavu. Lakini wala tabsutha kulla albast, lakini pia usiunyoshe mnyosho wote huu, ukawa kila anayekuja wampa na katika kila kitu wewe watoa. Mwenyezi Mungu atutaka tuwe na mizani katika mambo. Alipowasifu ibadur rahman, Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina idha anfaqu, na wale ambao kwamba idha anfaqu, wanapotoa, lam yusrifu, hawakufanya israfu, hawatumii zaidi bila mizani, hawatoi zaidi bila mizani, walam yakturu, wala hawabani, hawazuii kupita kiasi. Wakana baina dhalika qawama, wakawa na msimamo wakati na kati, wakati wa kutumia wakatumia kwa kinachostahiki kutumiwa, na wakati wa kubana wakabana kwa kinachostahiki kubanwa. Lakini yataka tuelewe kuwa katika kutoa, ulama watuambia katika kutoa hakuna israfu, hasa panapohitajika kutolewa. Na istishhadi katika Al-Qur'an na katika Sunna ziko nyingi sana. Kwa mfano waliotoa mali yao yote, kwa mfano liliposimamishwa Jeishul Usra, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaita masahaba zake, akataka mchango kutoka kwao. Kuna mafundisho mingi sana ndani ya kisa kama hichi, lakini kwa ufupi, wakaja masahaba kuleta ile michango yao, akaleta Sayyidina Umar. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamuuliza, madha abqaita li ahlika, umewawatia nini watu wako? Mali nyingi sana umealeta. Akawaambia, abqaitu lahum nisfa ya Rasulullah, nimewaachia nusu ya mali yangu ya Rasulullah, au kama qala. Akaja Sayyidina Abubakar na mali nyingi akampa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume akamuuliza kama alivyomuuliza Sayyidina Umar, madha abqaita li ahlika, umewaatia nini watu wako? Akamwambia, abqaitu lahumullaha wa rasula, mimi nimewaatia Mwenyezi Mungu na mtume wake, yani sikuwa hata kitu chochote ya Rasulullah. Utaona ametoa bila kujali, amenyosha mkono wake mnyosho wote. Ndio Sayyidina Umar yakamtoka maneno yake akimwambia Sayyidina Abu Bakar, ma sabaqna fil khairati illa wa kunta sabaqan ya Aba Bakar, hatukufanya musabaka katika mambo mema isipokuwa wewe kunta sabaqan ya Aba Bakar, wewe ndio ukawa washinda kila mara. Na tabia hii ya kutoa ndio ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watuambia kana yunfiqu infaqa man la yakhsha alfaqr, alikuwa akitoa utoaji wa mtu ambaye kwamba haogopi ufukara. Katika Sahihi Muslim iko hadithi ya bedui alokuja tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nipe, nataka unipe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa. Faatahu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ghanama ma baina jabalain, akampa mbuzi kiasi chake, walikuwa mbuzi wale wamejaa baina ya milima miwili, yani mali nyingi. Naye pengine ameomba ataka chai tu kwa lugha ya kileo. Bwana yule akarudi kwa watu wake akawaambia, ya qaumi aslimu, enyi watu wangu silimuni, fa inna Muhammadan, kwani hakika Muhammad yu'ti ataa man la yakhsha alfaqra, yuatoa utoaji wa mtu ambaye kwamba haogopi umaskini kabisa. Akawa sababu na tukio kama hili likawa sababu ya watu wake wote wale kumwamini. Wameshangaa, umetoka umekwenda kuomba, umerudi na ufalme na mali aina hii. Na ndivyo walivyokuwa masahaba ridwanullahi alayhi. Sayyidina Ali, tuambiwa katika tarikhi, alikuja mtu hivyo hivyo kumuomba, niangalilie na mimi, nipe ya Ali.
Akaangalia kile alichonacho, watuambia ni tende, ni kitu chochote kidogo kile, akampa. Hakuridhika yule bwana. Sayyidina Ali akamwona hakuridhika, akaingia nyumbani akamtolea dira, ngao yake ile ya chuma, ambayo kwamba miqdari yake pengine tuzungumza katika dirham 400, maelfu ya mapesa. Akashtuka yule bwana. Bilmunasaba, sisi leo akija mtu barabarani, umekaa kwenye gari agonge pale, utaangalia basi zile zilizoko zile, kama hakuna chini ya 100, hana bahati yule mtu. Kaambia sina leo. Sayyidina Ali ameingia nyumbani kwake, ameona hakuna cha kutoa, kuna ile ngao tu yake ambayo ni ghali sana, thamani yake ni maelfu ya pesa. Akampa ile ngao yake. Yule ameshtuka, akamwambia sikupata kitu kingine, tukua. Ndio akatoa abiati zinazonasibishwa na tukio kama hili, akamwambia wama kana shukri wafiyan lijamalikum walakinnani hawaltu fi shukri madhhaba afadatkum an-na'ma'u minni thalathatan yadi lisani wadhamira almuhajjaba. Shukrani zangu haziwezi kutokeleza uzuri wenu, utoaji wenu, lakini nakuahidi maisha yangu nitajaribu kukushukuru kwa mambo matatu. Lakinani hawaltu fi shukri madhhaba afadatkum an-na'ma'u minni thalathatan, nitajaribu kutekeleza shukrani zangu kwa neema mlizonipa kwa mambo matatu. Yadi, kwa mkono wangu, yani mkono wangu ni mfanyikazi kwenu, mnachotaka nitumeni, amwambia Sayyidina Ali. Yadi, lisani, ulimi wangu, wa dhamira almuhajjaba, bali na la tatu ambalo kwamba hamulioni wala mtolisikia, ile nia yangu iliyoko ndani mwangu itazidi kuwaombea na kuwashukuru. Bali Sayyidina al-Hasan ibn Ali, mtoto wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, anukuu Sayyidina al-Imam Ibn Kathir mwenye tarikhi al-Bidaya wa Nihaya, maneno ya tabi'i Sayyidina Muhammad ibn Sirin. Sayyidina Muhammad ibn Sirin amweleza Sayyidina al-Hasan, asema Sayyidina al-Hasan, rubbama ajaza al-Hasan ibn Ali ar-rajul al-wahida bi 100,000 dirham. Pengine Al-Hasan ibn Ali alikuwa aweza kumpa mtu mmoja 100,000 dirham, dirhamu 100,000. Tena angalia lugha iliyotumika, hakutumia lugha yani ya uhakika kwa alimpa, la, yani ni jambo la kawaida. Rubbama, pengine yani tumekaa akaja mtu Sayyidina Al-Hasan ibn Ali akampa dirham 100,000. Dirham tukifanya mukarana wa kifikhi na wa kimali, wenyewe masomo ya sasa watuambia financial comparison. Dirham moja katika fiqhi ni sawa na fedha silver gramu 3. Silver, fedha ambayo kwamba ni pure kwa wakati kama huu, ukiipata rahisi ni kwa shilingi 100. Haijatiwa nakshi, haijatengenezwa kwa sonara, yani pure silver yaitwa ni shilingi 100. Sasa dirham moja ni fedha gramu 3. Ina maana fedha moja, dirham moja itakuwa ni sawa na shilingi 300. Fedha tatu yani shilingi 300, gramu 3 za fedha. Sasa huyu Sayyidina Al-Hasan ibn Ali aweza kumpa mtu mmoja, ni kawaida kwake, dirhamu 100,000. Yani 100,000 uipige kwa mara 300. Ikiwa hesabu zangu ziko sawa mimi ni takriban milioni 39, 39 million Kenya shillings. Wamekaa kwenye baraza Sayyidina Al-Hasan ibn Ali, rubbama ajaza ar-rajul al-wahida bi 100,000 dirham, dirham 100,000. Hivi ndivyo ulivyokuwa utoaji wao. Wala tusione haya ni hikaya, yani ni ngano za kufurahishana, basi ni masahaba na tabi'in La, wallahi alazim, mpaka sasa au zama tu zilizopita, habari tunazozisikia za mashaikh na wazee wetu ni habari kama hizi. Mzee wetu Said Muhammad Talib Ar-Rudaini, hikaya ama habari tunazopewa na mke wake, Mwenyezi Mungu awarhamu wote wawili, nilikuwa siku ya kulipwa, akienda kutukua mshahara wake, ile siku ya kulipwa, kule kulipwa kutoka kazini kwake, akirudi akifika nyumbani huwa zile pesa zimeshakwisha, hana pesa. Na kazi yake yeye alikuwa ni meya, ni chairman wa Malindi and Mambrui Urban Council. Said Muhammad Talib Ar-Rudaini wa Malindi tunayemfahamu. Yani mshahara wake haukuwa ni mshahara kiasi kidogo, yani kulingana na jamii, mtu kuwa meya ni tabaka mwenye kupokea mshahara wa kisawasawa. Basi siku ya kupokea mshahara akipita na watu kwenye haja na nini, akifika nyumbani hana kitu. Ndio mfano wa wenye kutoa ambao kwamba hauogopi ufukara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji hayo yote, wala hajatuambia tutoe mali yetu yote kwa mfano huo. Na linalomlazimu mtu katika utoaji, ikiwa tutakwenda kwa lawazim, basi ni zaka tu. Hata sadaka mtu ni sunna tu kutoa, na zaka zenyewe ni asilimia 2.5 tu, 2.5% ya mali yako yote. Ikiwa na hili pia hulitoi, ndio makemeo yake, waidi wake ukawa ni mfano huu, utakuwa wewe umefika kiwango cha kuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutie miongoni mwa wale watu ambao kwamba wanashaka juu ya uungu wake na juu ya siku la mwisho. Ndio akatoa hapa wa madha alaihim, kitu gani kitakachowakumba lau watamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Wa anfaqu mimma razaqahumullah, na wakatoa kile alichowaruzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na angalia balagha ya lugha katika aya hii, walipozuia mali zao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutumia wa anfaqu min amwalihim, kutokamana na mali zao, na imekuja min amwalihim, yani Mwenyezi Mungu ameanasibisha yale mali kwao wao, yani mali yao. Lakini hapa Mwenyezi Mungu ameanasibisha na yeye, ni mali mimi ndio nilowaruzuku, si yao. Pindi walipoyazuia ndio akatumia mimma razaqahumullah, yale aliyowaruzuku Mwenyezi Mungu, yani asli si yao. Kwa nini wayazuie? Kwa nini wayatoe kisha wajikue kwa pale watakapoyatoa yale mali? Na asli mali si yao, ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na riziki, tukitaja riziki, ulama watuambia warizqu, kwa mfano al-Imam Ibrahim Al-Laqani mwenye Jawharatu Tauhid, kitabu mashhur katika aqida ya Ashaira, watuambia ulama Ashaira kuwa warizqu inda alqaumi warizqu inda alqaumi ma bihi intufi'a wa qila la bal ma mulik wa ma tubi'a. Na rizqi kwa alqaum, alqaum yani ulama wa aqida, ma bihi intufi'a ni kitu chochote ambacho kwamba kina manufaa, kitu chochote ambacho kwamba mtu ana manufaa na kitu hicho, kitu hicho huwa riziki kwake. Sawa ni chakula, sawa ni pesa, sawa ni gari, sawa ni nyumba, sawa ni mapenzi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomueleza Sayyidatuna Khadija alisema ruziqtu hubbaha, nimeruzukiwa mapenzi yake, au nimeruzukiwa kumpenda. Sasa yale mapenzi Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kuwa ni riziki. Ulama wakatuambia warizqu inda alqaumi ma bihi intufi'a, ni kitu chochote ambacho kwamba kina manufaa. Wengine wakasema la, waqila la bal ma mulik, ni kitu ambacho kwamba chamilikiwa.
Kwa mfano, mtu amekwenda kufanya kazi akaipata ile shilingi 10,000, ile shilingi 10,000 kwake ikamnufaisha. Kwa pote la kwanza la ulama ndio imekuwa riziki. Pote la pili watuambia la, si lazima imnufaishe, akiimiliki tu, hajaitumia. Kwa mfano amefanya kazi akaimiliki, hajafika nyumbani akaibiwa ile shilingi 10,000, ameibiwa riziki yake. Kwa hivyo hakuna sharti la kunufaishwa, au mamulik, au kinachomilikiwa tu, au qila la bal mamulik, bali kile kinachomilikiwa. Ikawa ni pote la pili la ulama ambao kwamba hawakuweka na sharti la manfaa, bora tu mtu akakimiliki kile kitu, kile kitu kishakuwa ni riziki kwake. Pote la tatu likatuambia la wamatubia, na kile ambacho kwamba chafatwa, ukafanya kazi ukafungua biashara kuanzia asubuhi mpaka usiku usipate kitu chochote, lakini umeifuata ile riziki yako. Kule kufuata, kule kufungua duka na kutopata chochote, ile chochote ndio riziki yako. Pote la tatu la ulama wakaweka sharti la kuwa si lazima hata imnufaishe mtu, si lazima aipate. Kule kukosa kuna badali yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujira wa kutafuta, ule ujira wa kutafuta ndio riziki yake aliyoipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakatuambia fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama, Mwenyezi Mungu huruzuku halali, fa'lama, lewa kwa Mwenyezi Mungu humruzuku mtu kitu cha halali, bali wayarzuqu almakruha walmuharrama, lakini pia huruzuku kitu cha makruh na kitu cha haramu pia Mwenyezi Mungu huruzuku. Maneno kama haya akatuambia pia mwenye Zubad, nafikiri yarzuqu man shaa wa man shaa ahrama warizqu ma yanfa walau muharrama, Mwenyezi Mungu humruzuku anayemtaka na anayemtaka akamharamishia, ni hakumpa. Warizqu, na rizqi, ma yanfa, ni kitu chochote ambacho kwamba kina manfaa, walau muharrama, hata kama ni haramu. Ina maana yule mwizi akienda kuiba, kule kuiba kupata kile chakula alichokiiba au ile pesa aliyoiba, ndio riziki kwake alioruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tu ameitafuta riziki ile kwa njia ya haramu, na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa ile njia yake ya haramu aliyoifanya. Kwa sababu ukikataa hilo, ukisema kuwa mwizi inda ulama, yani ukisema kuwa mwizi si riziki yake ile, kile alichokiiba si riziki yake, utaibua maswali mingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayemruzuku kila mtu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kitu chochote katika dunia isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiyo anachokiruzuku. Sawa ni mnyama, sawa ni binadamu, sawa ni mtoto mdogo, sawa ni mzee, sawa ameituma kwa halali, sawa ni mwizi ameenda kuiba akaipata ile, ndiyo riziki yake aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa yuwajua toka hajamuumba kuwa mwizi huyu atapata na ikhtiyar, atakuwa na khiari ya kutuma mali kwa halali ndio riziki yake imsibu, au atume mali kwa njia ya haramu ndio riziki yake imsibu. Akatagua uharamu juu ya uhalali, akamwandikia haramu ile toka hajamuumba katika al-aqdar. Lakini ile ile haramu, kwa mfano wale wanaofanya ufisadi katika maofisi na njia zote za haramu, riziki ile hawakuipata kwa ujanja wao, bado ni riziki ya taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au pengine kutaja taufiki si munasib, lakini ni riziki ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuielewa na akawawacha wafanye, kisha atawapatiliza baadaye. Wa kana Allahu bihim alima, na akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bihim, yani wao mabakhili na wenye ria, alima, ndiye mjuzi zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna hikma yake ya kutia mfano wa vibagizo kama hivi katika aya. Kabla hatujaingia katika hii kuonesha umuhimu na tanasub, kunasibiana aya, sadrul aya, yani maelezo ya aya na kibwagizo chake, ni mfano wa kisa cha al-Imamu al-Auza'i. Al-Imamu al-Auza'i alikuwa imamu mkubwa wa tafsiri na lugha, mwenye mashairi mingi sana na mutabahir katika mambo ya lugha. Al-Imamu al-Auza'i alikuwa akisoma aya wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma nakalan min Allah wa kana Allahu azizan hakima. Yeye akasoma wa kana Allahu ghafuran rahima. Kukawa na mbedui. Mbedui yule hajui Qur'ani, hakuihifadhi wala hata kuisoma haisomi sana. Akamsikia imamu huyu yasoma wasariqu wasariqatu, mwizi wa kiume na mwizi wa kike, faqtau aydiyahuma, wakateni mikono yao, nakala min Allah, ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana Allahu, na akawa Mwenyezi Mungu, akasoma Alimamu al-Auza'i, ghafuran rahima, ni mwingi wa msamaha, ni mwingi wa sikitiko. Yule mbedui akamgongea au akamwambia ghalat, umesoma makosa. Umesoma makosa, mshangaa. Akafikiria, akasoma sawa. Sasa Alimamu al-Auza'i, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma nakalan min Allah wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu akawa aziz, mwenye nguvu, mwenye izz, hakiman, mwenye hikma. Akamuuliza yule, umejuaje mimi nimekosea na wewe hauijui Qur'ani? Sema lugha tu. Azza, Mwenyezi Mungu azza, amekuwa na nguvu. Fahakama, akawa na hukumu, yani akatoa hukumu. Faqata, ndio akakata mikono yao. Walau ghafara wa rahima, lau ungekuwa amesamehe na akawa na sikitiko, lama qataa, hangekata, angewasamehe akawa na sikitiko. Kwa hivyo haikuwekelea kwamba mwizi wa kiume na wa kike wakatwe mikono, kisha Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa sikitiko, na hayashangawi hayo kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza kuwa kule kukata mkono kwa mwizi ndio kusamehewa na kuwa na sikitiko kwake, lakini kilugha haikuelekea kwa awe na sikitiko na msamaha kisha akate mkono wa mwizi, la, imeekelea zaidi ni kuwa awe aziz hakim ndio akate. Azza fahakama faqata. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa kana Allahu bihim alima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa wa hawa mapote mawili, bakhili na mwenye ria, alima, ni mjuzi sana. Sababu yake ni kuwa bakhili na mwenye ria hasa kisharia si rahisi kujulikana, kwa sababu sheria imewapa udhuru wale ambao kwamba wamebanika katika maisha yao na kutoa, na wewe huwezi kujua undani wake kama anacho ama hana. Vile vile ria, si kila mtu tu atoao kwa uwazi ukamhukumu kuwa ana ria, la, bali hadithi au aya yatuambia in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya, mukizidhihirisha, mukizitoa sadaka zenu kwa uwazi watu wakiona, fa ni'ma hiya, ameisifu Mwenyezi Mungu, ni neema iliyoje hii. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara kadhaa na kadhaa amewaita masahaba wake, kama kwa mfano alipotaka kulisimamisha jeshi usra ili tulilolitaja, akawataka watu wafanye harambee, watoe kwa uwazi. Kwa hivyo kule kutoa kwa uwazi tu si hukumu ya kuwa mtu anaria.
Basi muone yule wataka kuonekana watu, la, si mahali pako kumhukumu kwa jambo hilo. Limefanyika, Mwenyezi Mungu amelisifu na limefanyika kwa masahaba na lafanyika mpaka kesho. Ria iko ndani ya moyo wa mtu, na sisi ni kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au ni athari ya Sayyidina Umar, atuambia umirna an nahkuma bidhawahir, sisi tumeamrishwa tuhukumu kwa dhahiri ya mambo tu, wallahu yatawalla sarair, Mwenyezi Mungu ndio anatawali mambo ya siri ya nyoyo za watu. Kwa hivyo kule kuwa mtu ametoa kwa uwazi si sawa, bali ni dhambi. Ikiwa yule mtu hana ria, utaandikiwa wewe kwa kumsingizia kuwa hana ria. Tusiwe wapesi wa kuhukumu. Mwenyezi Mungu ndio anayotawali, ndio anayemjua. Ndio akatuambia hapa, wakana Allahu bihim alima, Mwenyezi Mungu akawa mjuzi sana yulao. Sisi pengine waweza kutudanganya, wakasema ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na watu wakawasifu kwa fulani mtoaji. Sisi haturuhusiwi kwa hukumu, na akakosa kutoa, kama ni zaka, kama ni sadaka, kwa sababu ya ubakhili wake, akatuambia sisi kuwa hana, nimebanika, hali yangu ngumu. Filhali yeye anayo ya kutoa ya kutosha na kumzidi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadanganyiki, yuwajua dhahiri ya mambo na batini yake. Wa kana Allahu bihim alima. Ndio akatuambia maneno haya baada ya maelezo haya. Vile vile maelezo haya yamefungamana wal yaumil akhir, na siku ya mwisho. Kwa hawa, kwani hawaiamini siku ya mwisho? Kwa watakuja siku ya mwisho watafanyiwa hisabu, zitatamka viungo vao, mkono wake utasema, moyo wake utasema. Hivyo wawadanganye watu sahihi au wafanye kitu kwa ria, filhali itakuja al-yawmul akhir, siku ya mwisho ambapo kwamba viungo vitatamka kuhusu haya yote aliyoyafanya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, na bado yafungamana na kutoa, wa inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu mithqala dharra, wizani wa dharra, wizani duni kabisa. Wa in taku hasanatan yudhaifha, bali kitu kikiwa ni kizuri Mwenyezi Mungu hukifanyia tadhif, hukiongezea bonus. Wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na Mwenyezi Mungu yuwatoa kutoka kwake ajran adhima, ujira mkubwa sana. Yani maelezo haya ni kuwa wale wanaotoa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiendi patupu yale mali yao, haziendi patupu zile afali zao za matendo yao mema. Mwenyezi Mungu hatawadhulumu, amewawekea, bali atawazidishia. Man jaa bilhasanati falahu ashru amthaliha, ukitoa 1000 una 10,000 kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali na zaidi ya hizi. Lakini waman jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha, mtu akifanya jambo ovu hatolipwa isipokuwa kwa mfano ule tu, bali jambo lile ovu lile likiwa ni dogo laweza kufutwa na jambo lema, kuonesha sikitiko la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu yetu. Alivyowasifu mu'minun akatuambia, alladhina yajtanibuna kabaira alithmi illa allamam, wale ambao kwamba wanaepukana na madhambi makubwa makubwa, illa allamam, isipokuwa madhambi madogo madogo. Utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwathubutisha iman kwa mu'min yuwafanya makosa, mu'min yuwafanya makosa madogo madogo. Mwenyezi Mungu hajauliza perfection alkamal kutoka kwa binadamu, la, hataki alkamal. Epukana na yale makubwa, toa unachokiweza, na kwake yeye hutodhulumika walau mithqala dharra, hata kama kwa mfano wa wizani wa dharra kutoka kwake.
Na ikiwa ni jambo lema, wantaku hasanatan yudhaifaha, ataliliongeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yu'ti min ladunhu ajran adhima, na atakupa kutoka kwake ujira mkubwa. Maashara alhadhirin, kwa maelezo haya ya aya hizi, na maelezo ni mingi zaidi, na ndivyo ilivyo Al-Qur'anul Karim. Atuambia Al-Imam Al-Busiri mwenye Burda katika kuisifu Al-Qur'an Al-Karim, laha ma'anin kamujil bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyam. Hii Qur'ani ina maana mfano wa mawimbi ya bahari katika wingi. Mawimbi ya bahari hayaishi, kila likimalizika lingine laja lingine. Maelezo wa aya kama hizi ni nyingi sana, na aya za kutoa na aya za iqabu za wale ambazo kwamba hawawezi kutoa, lakini sisi tumezungumza kile ambacho kwamba tumeafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ishara ya ndugu yetu mkubwa wetu mwalimu wetu Said Fayyadh, na tungemuomba kwa hizi dakika chache zilizobakia 10 mpaka 15 tutilie taaliq pale tulipokosa, aturekebishe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wassalamu alaikum wal afu minkum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa mustafana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi at-tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm ad-din. Amma ba'du, Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kumfungulia ndugu yetu, na ameieleza ama amezieleza aya hizi mbili kwa ufasaha namna inavyotakikana, na sidhani sisi tungeweza kuyaeleza yaliyo mazuri zaidi kushinda alivyoyaeleza yeye. Mwenyezi Mungu amempa ufasaha, alhamdulillah, na amjaze na ilmu, azidi kumfungulia katika elimu yake na ufasaha wake, maneno ya kueleweka, maneno matamu. Tulikuwa kama alivyotuambia kwamba maelezo yalikuwa ni mengi na asingekoma kutueleza, angeendelea kutueleza. Bila shaka sote najua tumefurahi na alhamdulillah. Tumuombe Mungu, tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe kila la kumpatia insha Allah Ta'ala, lilo zuri, lilo la kheri alitakalo moyoni, na kama kuna zuri zaidi kushinda alitakalo yeye moyoni, Mwenyezi Mungu ambadilishie liwe zuri zaidi kushinda analolitaka. Salim ashafahamu pia. Aya ni katika aya zile tuliokuwa tukiziendelea kuziangalia, kwamba wiki iliyopita tuliwaingilia mabakhili sana na wenye kutoa sana, na kama tulivyoelezwa, wala si taaliki hili kama alivyosema yeye kwamba tumtilie taaliki, la, sisi hatuwezi kumtilia yeye taaliki, bali ni kule kuamiliana kwetu kama Qur'ani inavyotuambia, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Kushikana ni katika mambo kama haya, Wa marafiki ni kuwa ni marafiki katika mambo kama haya, kushirikiana ni katika mambo kama haya, kutukuana ni mahali kama hapa. Ikawa tutakaa marafiki, imma tusikiza darasa, imma katika mambo ya kheri, imma twatoa darasa. Lillahi alhamd. Haya ni mambo ya kushirikiana. Ni kama katika aya za nyuma tulivyosoma hapa, waman yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasaa qarina, na yule ambaye kwamba atamtukua sheitani awe ndio rafiki yake, basi na yeye Mwenyezi Mungu atuambia fasaa qarina, ndo atabaki kuwa sheitani rafiki yake, washikane mikono mpaka kwenye moto. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe marafiki wazuri, atupe ndugu wazuri, tuweze kutukuana katika mambo mazuri, tuongozane katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inatuambia katika urafiki mbaya, waman wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya waylata yaqulu ya laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Nimesoma aya kwa vibaya, lakini maana yake ni haya. Mwenye kwamba atajuta siku ya Kiyama huku akipiga mikono yake katika ardhi akisema katika maneno yake kwamba majuto yangu, laiti ningekuwa nimemtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimfanye ndio rafiki yangu, nimfanye ndio kiongozi wangu kwa kufuata yeye. Laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti ningekuwa sikumtukua, ajuta kwa majuto makubwa, sikumtukua fulani kuwa ndio rafiki yangu. Laqad adallani ani dhikri, hakika amenipoteza katika utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa utaji ushawekwa, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yote haya kisha uje uwe na rafiki. Kwa hivyo haya si taalifu, ikiwa tutazungumza yote ni katika ushirikiano, tutashirikiana na al-akh Said Muhammad Ar-Rudaini katika kuliendesha hili darasa, na tutaingia katika kuangalia mawili matatu nafikiri baada al-adhan, japokuwa mwenyewe hajafika mwenye kuadhini, lakini wakati umefika. Mabakhili na wenye riaa, na kama tulivyoambiwa ni katika kuweka mizani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba tusiwe mabakhili, na kama tulivyosikia kwamba mali si yetu, mwenye kuruzuku ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tuliweza kuyaeleza haya katika juma iliyopita kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kukupa atakupa sasa hivi yote unayoyataka, lakini na ile wakati akitaka kukupokonya basi atakupokonya kwa wakati mmoja, ushangae wewe mwenyewe atakufanya nini. Tutaendelea baada ya adhana inshallah. Ashhadu an la ilaha illallah, Allahumma salli wa sallim. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Akaeleza kwamba kufanya ubakhili si jambo la sawa, hasa katika mali ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo amekuruzuku, yeye ndo amekupatia, na akitaka kukupokonya atakupokonya. Na tukaeleza sababu za ubakhili, mojawapo ikiwa ni udhaifu wa imani, kupelekea kama tulivyoelezwa suu dhanni billah, kuwa na dhanna mbaya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa wewe kwa akili yako yazuia mali yapate kukufaa kesho na kumsahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kukupangia riziki yako ya kesho. Ni kama hivi tulivyosikia, wewe utoke nyumbani na shilingi 1000 yako, wajua hii ndio nitakwenda kununulia watu chakula nyumbani. Ukifika barabarani kwenye matatu, jamaa amekuvutia shilingi 1000 ameenda nayo, ilikuwa si riziki yako wewe, umeipangia yako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ashaamua kwamba hii ni si riziki yako ya leo, uende ukatafute kwengine sasa upate ndio iwe ni riziki yako. Kwa hivyo kuwa ina ile suu dhanni billah katika udhaifu wa imani na mengine mengi ambayo kwamba tuliweza kuyazungumza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia kwamba sawa, msifanye ubakhili, lakini na kutoa msitoe kwa riaa, tengezeni nia zenu katika kutoa. Na tukaeleza kwamba kutengeneza nia, tutengeneze nia kwa mambo yetu yote ambayo kwamba tuyafanya. Hapa ni mfano mmoja tu imekuja katika sadaka au ni katika kutoa, kwamba tutengeneze nia zetu, tusitoe, tusiwe ni wenye kutoa kutarajia mazuri kutoka kwa watu, kutarajia kwamba watu watusifu, watu watuone sisi wakarimu, tusahau kwamba sisi twayafanya kwa namna, kwa sababu gani? Twafaa tufanye kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardhati llah wa tathbitan min anfusihim, kama aya inavyoendelea katika sura Ali Imran, sura Al-Baqara. Kwa hivyo tutengeneze nia zetu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia hao wenye kufanya ubakhili na hao wenye kufanya riaa wana makosa gani, wana jambo gani ambao kwamba watalikosa lau watakuwa ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wataweza kutoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra. Sasa wewe una wasiwasi gani ikiwa kile kichache chako ambao kwamba utakiweza kukitoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia zaidi ya hayo? Wewe una hasara gani? Wa madha alaihim, yani tafsiri yake ni na wao wana hasara gani? Alaihim, dhamiri yarudi kwa hao mabakhili na hao wenye kufanya ria. Na dharra, mufassirina watuambia dharra kwa Waarabu, kwa lugha ya Kiarabu ni yule tungu alo mwekundu mdogo sana, tungu yule ambao kwamba wako manyumbani beba beba sukari na nini, mdogo sana. Na tungu yule ndo kwa lugha ya Kiarabu aitwa dharra. Naangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma yake, katika lugha ya Qur'ani ilivyotumika. Mwenyezi Mungu Subhanahu atuambia inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu uzito, yani mfano wa uzito wa hiyo dharra, ambao kwamba Waarabu watuambia dharra ni yule tungu mdogo mwekundu ambao kwamba utatembea tembea, ambaye kwamba tukua kitu chochote ukiweke katika mizani, upime wewe nusu kilo, robo kilo, kisha mtukue yule tungu mweke pale juu, atazidisha nini? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atambua uzito wa kile ambacho kwamba sisi hatuwezi hata kukiona uzito wake. Ndio nakwambia, turudi katika lile swali kwamba hapa wamadha alaihim, muna hasara gani ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutambua mpaka uzito wa yule tungu ambao kwamba kwetu sisi hana uzito wowote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maadamu ni zuri umelifanya, maadamu ni hasana, Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Kwa kile mfano ambao kwamba wewe hukioni uzito wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaona uzito wake na atakupatia mara nyingi. Tena kwa tafsiri ya yudha'ifha ni kwamba ni mara nyingi, si mara mbili. Kuna wengine wasaga ufasiri kwamba in taku hasanatan yudha'ifha, kwamba lile jema atalifanya mara mbili yake. La, ni atalipiga kwa mara nyingi. Mpaka kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba itakuja siku ya Kiyama, mmoja atakuja katika hisabu yake, ikifanywa hisabu na ana haki za watu ambao kwamba aliweza kuwafanyia la kuwafanyia alipokuwa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwamrisha, haya, wewe una haki za watu, wapatie haki zao. Yule mtu atamwambia, mimi sasa hivi haya mambo ni ya duniani, nina nini cha kuwapa sasa hivi? Lakini umekwenda wewe na hisabu yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika amwambie, sasa toa katika hasanati zake, muwapatie kila mmoja kwa kadri ya ile haki yake ambayo kwamba alikuwa nayo katika dunia. Zitolewe hasanati sasa, zipunguzwe, zipunguzwe, zipunguzwe. Mahalu shahidi ni hapa, kutapunguzwa, kuna watu watapunguziwa hasanati zao mpaka kutabakia ni dharra, mfano wa dharra. Mwambie malaika warudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie kwamba sasa kilichobaki kwa huyu mtu, tushatoa zile hasanati, tushawapatia haki zao watu wote waliokuwa wamdai chochote, tushamalizana na wao, imebaki ni dharra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wa intaku hasanatan yudha'ifha, kwa sababu ikiwa ni chache mfano wa dharra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukifanya kingi, basi na kile kilichobaki kidogo Mwenyezi Mungu atakifanya kingi, au ambe malaika mtukueni muingizeni peponi. Na kinyume chake ni yule mtu ambaye kwamba ana haki za watu. Wewe hapa ni jabari kivyako, umekuja kudhulumu watu, hutaki. Ataambiwa pia yule, haya tukueni katika mazuri yake, wapatie watu haki zao, zitukuliwe haki ziishe, hasanati ziishe katika walipa. Na bado huyo kuna watu ambaye, haya huyu bado amemaliza hasanati zake, sasa tufanye nini? Na bado kuna watu wamdai, ambiwe sasa tukua katika makosa yao wale watu, punguza kwa kadri ya haki zao umpatie yeye. Zitukuliwe sasa katika mazito mazito yao na sayiati zao, makosa yao, madhambi yao, watukuliwe wale watu, bandikwe nao wewe ambao kwamba utakuwa sasa umewadhulumu huku wafanyia haki zao. Na ikifika hapo sasa hakuna la kuwa isipokuwa kuingiza motoni. Kwa hii ndio mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu. Wengine wakatuambia dharra ni mfano wa yani tuseme kama vumbi, kama tuweza kutasawar, labda kuna paa la bamba, kisha kuna tundu ndogo katika lile paa, jua likipiga basi huwa kuna kama yani kuna mwangaza huwa ukitokeza. Ukiangalia katika ule mwangaza utaona kuna vitu hutembea tembea kama vumbi huwa la pita pita hivi. Tasawar paa ama bamba ama mahali kokote ambapo kwamba kuna shimo ndogo, kisha kumepigwa mwangaza wa jua, wa taa, wa chochote. Ukiangalia katika ile ray, kwa kizungu ray ya light ile, utaona kuna vumbi likipita. Maulama watuambia mfano wake ni dhara ile, ina uzito gani? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaitambua uzito wa kile ile dharra, akatuambia wa inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu uzito wa hiyo dharra. Walau ukifanya jema na katika dharra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikija katika lugha inna Allaha la yadhlimu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadhulumu, ni dalili ya ukamili wake wa uadilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya kheri utalipwa kheri yako, japokuwa iwe ndogo chache kiasi gani.
Na ukifanya kosa utalipwa kwa kosa lako, liwe lile kosa ni chache kwa kiasi gani. Wa in taku hasanatan yudha'ifha, na ikiwa ni mazuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayapanua, atayafanya ni mengi. Wa yu'ti min ladunhu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatoa. Akasisitiza hapo wa yu'ti min ladunhu, kutoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tathbitan, kututhibitishia sisi kwamba mwenye kutupa haya yanayotaka kutupa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usitie shaka kwamba ile shilingi 5 yako, ile shilingi 10 yako, ile shilingi 100 yako, mwenye kulipa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ajran adhima ni pepo, ajran adhima, ujira ule mkubwa. Maulama wametuambia makusudio yake kwamba hapa ni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ni machache ambayo kwamba tumeweza kushiriki na ndugu yetu Said Muhammad. Wakati wa sala umefika, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Waliokuwa na meza haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala warahamu, kila mwenye zito lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsahilishie, kila mwenye haja yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie. Mwenyezi Mungu atusuluhishie wake zetu na watoto wetu na majumba yetu. Wa nakhtim biha wa ila hadrati nabi Sayyidina Muhammad al-Mustafa. Al-Fatiha.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.